Father, in the mighty name of Jesus, I pray that this morning your name shall be glorified as I sit in this chair and share the word with the people that are listening to me on Ujuzi Radio and those that are on Facebook Live. My God, I pray that you bless each one this morning that hears thy word. May this one bring transformation. May this one bring new hope and life in the hearts of many people today, in the mighty name of Jesus Christ. Father, I pray that you go with us even as we go to our places of worship to worship this morning. I pray that your name shall be glorified in the mighty name of Jesus. We are prayed and believed. Amen and amen. Asubuhi ya leo mpendwa, Jumapili ya kwanza ya mwezi wa saba 2025. I pray that God is going to bless us and that you will go and worship the Lord. You will spend this day to pray. Thank God tumekuwa katika maombi kule kanisani for 2 consecutive weeks in prayer and fasting as we pray, believing God for a second half of the year that is going to be better than the first one in the mighty name of Jesus, dedicating our lives to God. I want to tell you, my brothers and sisters, where you are, you will never separate a spiritual life from prayer. You will never separate spirituality from prayer. If you want to go near to God, the only way, njia peke yake ya kumkaribia Mungu ni katika njia ya maombi. And I pray in the mighty name of the Lord. Watu wengi husema, "Pastor, maombi ni ngumu." You will never see prayer life become a reality until you begin to pray. Don't wait to be motivated to pray. Pray and you'll be motivated as you pray. Maana unapozidi kuomba, unapoona majibu ya maombi, inakutia nguvu ya kuendelea kuomba. When you see your prayer answered, when you see God at work, it motivates you to continue working. It motivates you. Wakati ambapo umelima shamba ukavuna ukakula, inakutia nguvu ya kurudi kupanda tena, kwa sababu unajua, kumbe hii shamba inaweza kutoa mazao. Naomba Mungu atusaidie kanisa. Let us go back, and again I keep on repeating, let us go back to the place of prayer. Ni katika kuomba, ni katika wakati tunatafuta Mungu, tunapoona majibu ya maombi yetu. It is when we keep on praying, we get motivated that I can ask for something else. Maana maandiko inasema in Matthew 7:21, keep on asking, keep on 7:7, keep on praying, keep on asking, keep on seeking the Lord, keep on knocking, keep on seeking, kwa sababu huyu Mungu ambaye tunauliza anatupatia. First John chapter 5, the Bible says when we pray in accordance to his will, we know, we are sure ya kwamba when we pray according to his will, our God will answer our prayer. I want to encourage you today in the name of Jesus where you are. Please keep on praying. Men will frustrate you, but God will not frustrate you. Watu watakuzimia simu mpendwa, lakini ya Mungu haiendangi mteja. Watu watakuwekea flight mode ili kwamba usiwapigie, lakini ya Mungu hainanga flight mode. I pray in the mighty name of the Lord. Wapendwa kanisa, turudini katika mahali pa maombi. Maandiko inasema the first church used to meet daily kwa ajili ya maombi na mafundisho ya mitume na kumega mkate pamoja. May we go back to the place of prayer. May we go back to the place of calling upon the name of the Lord, kwa sababu suluhisho letu wapendwa, I want to say this categorically, suluhisho letu haliko na mwanadamu. I want to say this as I read First, Second Kings chapter number 19. I want to show you some things here as we pray for our nation, as we pray for Kenya, as we pray. Oh my God, it's a season of prayer, praying that God will heal our land. Maana alisema, if my people who are called by my name will humble themselves, repent and turn from their wicked ways and pray, then I will hear from heaven and answer their prayer and heal their land. Kama kuna wakati wa kuombea taifa, it is now. Look at this scripture in 2 Kings chapter number 19. King Hezekiah heard this. Amesikia taarifa.
Ya vile ambavyo nchi yake inakuja kuvamiwa na mfalme wa Asiria ambaye anaitwa Sennacherib. Sennacherib sent messengers to Hezekiah na kumwambia ya kwamba we are coming for you. We are coming to take over your land. We are coming to take over your nation. We are coming to take over your land. And the Bible says when the king Hezekiah aliposikia mambo haya, the Bible says he tore his clothes and he put on sackcloth and went into the temple of the Lord. He sent Eliakim the palace administrator, Shebna the secretary and the leading priest, all wearing sackcloth to the prophet Isaiah son of Amos. And they told him, this is what Hezekiah says. This day is a day of distress, rebuke, and in disgrace, as when children have come to the moment of birth and there is no strength to deliver. It may be that the Lord our God will hear all the ones of the field commander, whom the master king of Assyria has sent to ridicule the living God, and he will rebuke him for the ones the Lord your God has heard. Therefore pray for the remnant that is still remains. Let us jump because of time to verse number 14. There is a scriptures zingine we shall be just be quoting as we jump because of time. But let's read verse number 13. Now, Lisa, where is the king of Hamath and where is the king of Arpad? Where are the kings of Leah, Sepharvaim, and Hena and Ivah? Hezekiah received the letter from the messengers and read it. Then he went up to the temple of the Lord and he spread it before the Lord. And Hezekiah prayed unto the Lord, Lord, the God of Israel, enthroned between the cherubim, you alone are God over the kingdoms of the earth. You have made the heavens. Give ear, Lord, and he open your eyes, O Lord, and see. Listen to the ones Sennacherib are sent to ridicule the living God. And let's jump to verse number 22. Who is it you have ridiculed and blasphemed? Against whom have you raised your voice and lifted up your eyes in pride? Against the Holy One of Israel? Oh my God. I will put verse 28. Because of your rage against and because of your insolence has reached my ears, I will put a hook in your nose and bit in your mouth and will make you return by the way you came. I believe today there are spirits we shall be speaking to, saying by the same way they came, may they return to hell in the mighty name of Jesus Christ. I say they are demonic spirit of bloodshed that we should be speaking to today. Tukiziambia by the way they came, may they return through the same way in the mighty name of Jesus Christ. My God, I pray that God will get us to the place of prayer. I pray that the pains of what we are going through, the situations that we are in, will get Kenya back to the place of prayer. Will get the church back to the place of prayer. Maandiko inasema, this man called Sennacherib, a very powerful man in his day, a superpower in his day. Maandiko inasema ya kwamba he was so anxious, alikuwa na tamaa ya utawala, ya kwamba hakujali mtu yeyote. Alikuwa na tamaa ya kutawala mataifa yote kiasi kwamba hakujali who is who. I want to tell you, this man Sennacherib amechukua mataifa. He has conquered nations. He has taken over nations. Mataifa makubwa, nchi kubwa, watu walio na mali, mataifa yaliyo matajiri, lakini bado hajatosheka. Anaangalia Samaria, anaangalia Israeli, the capital city which is Samaria by then. Anaangalia taifa hili ndogo, anasema hata hili nitachukua. Anasema hata Samaria nimechukua, Hafanda nimechukua, Ifaima nimechukua, mataifa Wengine, lakini hata Samaria sitatosheka mpaka niweze kuteka nchi ya Israeli. And this man called Sennacherib, the Bible said anatuma ujumbe, anatuma watu wake waende watangazie Samaria in advance ya kwamba we are coming to take over your nation, we are coming to overthrow your land, we are coming to take your women, to take your children, to take your silver, we are coming to take your gold. Nataka nikuambie mpendwa msikilizaji wangu ya kwamba when the devil is on a mission, he is never tired, he is never giving up until he has accomplished what he wants to accomplish, until somebody stands to stop him. And today, in the mighty name of Jesus, I pray that you shall say to the devil, enough is enough. Mpendwa, tunaishi katika siku ambazo watu wanatazama, angalia vile shetani anafanya katika nyumba za watu, katika familia za watu, lakini watu bado wamekuja mikono, bado watu hawataki kuomba, bado watu hawataki kufunga, bado watu hawataki kutoa sacrifice. Yani shetani anameza mmoja mmoja. Mama, mtoto wa kwanza amechukuliwa, amekuwa mvuta bangi na muovu. Wa pili ameanza kidogo, bado uko nyumbani, bado unasema hii ni tabia za vijana wa leo. Sio tabia vijana ya leo, ni tabia za wale waliochukuliwa na shetani. I pray somebody will rise up na aseme to the devil, enough is enough. You cannot pass this line now. You have come too much. Umeenda sana. Maandiko inasema Sennacherib is not tired. Sennacherib hajachoka mpaka angamize kila moja. Mimi nasema kwa jina la Yesu, shetani umemaliza makanisa ya kutosha. Enough is enough. Umevunja watu mioyo ya kutosha. Enough is enough. Where are the people that shall rise up na waseme we are putting on the armor, we have been quiet for too long. Tumenyamaza kwa muda mrefu. Kanisa tumeenda siasa for too long. Kanisa tumefunga kesha for too long. We have gone home. Tumeacha kufunga, tumeacha kuomba. Who will rise today for the nation na aseme devil, enough is enough? I pray today as we go to our places of worship, let us not be ignorant of the schemes of the devil. Let us not be ignorant of what the devil is doing in our country. Let us not be ignorant of the schemes of the enemy. Sennacherib anaandika barua, anasema, ambia mfalme Hezekiah, I'm coming to take over your nation. I'm coming to overthrow your city. Anaandika barua na anatumana. Wapendwa, kuna mambo tunayoyaona na macho, tunaona hii si mambo ya kawaida. Tunaangalia vitu zinavyotendeka na unaona hapana, hii si mawazo ya mtu, this is a spirit. Kuna maroho ambayo yameachiliwa. And I want to say to my listeners today, let us not be ignorant of the schemes of the devil. Kuna maroho, kuna mapepo yameachiliwa kinyume na maisha yetu, kinyume na future yetu. You know, when the devil blinds people, anapofunga watu macho, we don't see tomorrow, we don't see our children, the nation they need to live in, we don't see the country ya kwamba watoto wa watoto wetu watahitaji kukaa. I pray today in the name of the Lord, may we rise and stop the demonic spirit. It doesn't matter through who they come through, but we are saying this must stop. I pray in the name of Jesus that somebody will rise today and they say, Kenya, this must stop in the mighty name of Jesus Christ. For how long shall we sit down? Vijana wanauawa, watu wakubwa wanauawa, biashara zinaharibiwa, and we are here saying, unajua hata kesho, hata kesho hatujui kutakuwaje. Wako wapi watu ambao watatoka katika starehe zao? Maandiko inasema Kitabu cha Joeli. Na sasa watu watoke from their bedrooms, waondoke katika vyumba za starehe, waende wakamulilie Mungu, wavae mangunia, waende wakamulilie Mungu. Mungu akauliza, when shall you get out of your house? Wapendwa, mtatoka kwa nyumba lini? Mwende mkalilie taifa letu. Wamama, mtatoka kwa starehe lini? Mwende mkalilie taifa letu. Hey, utatoka kwa starehe zako lini? Oh, unakaa hapo kwa nyumba unasema you know, mimi napendwa na boyfriend. My God, let me tell you, kikiumana utamtafuta umkose. Mambo ya kizindi, oh, maji kizindi unga, utatafuta huyo ambao unaita honey, ushindwe aliendanga wapi? Get out of your houses, get out of your comfort zone. Let us go and cry to our God na tumwambie Bwana, in your wrath, oh God, remember mercy. Where are the people that are saying, hey, unasema ya kwamba mimi niko sawa, mimi niko na pesa. Nataka nikuambie mpendwa, kuna watu walikuwa multimillionaires in the past few weeks, lakini biashara zao they were reduced into ashes and they went back to zero. Leo wanalipa madeni ya vitu ambazo hawaoni. Where are the people that won't get out of their comfort zones na waseme, God, in your wrath have mercy over our nation? Maana Senakeribu, hii mapepo mashetani ya kuangamiza watu, the Bible saying that innocent blood defiles a nation. It doesn't matter whose blood it is. As long as it is innocent blood, there is the defiling of the land. Where are the people that shall rise and repent our sins and say, God have mercy on us, and say, God have mercy on us? Every innocent blood, iwe ni damu ya kijana, iwe ni damu ya polisi, iwe ni damu ya mwanajeshi, iwe ni damu ya mama, ama ni damu ya mwanaume, as long as it is innocent blood, the Bible saying that innocent blood defiles a nation. May we rise and pray that God will have mercy on us, that God will have mercy on our nation, that God will have mercy on Kenya. May we make this day and day of prayer that God have mercy on us, that God have mercy on us. We have left your ways, we have forsaken your ways. Maana kuna mambo inapokuja, watu wengi wanapenda Mungu, watu wanaenda kanisani until they have what they have, until they have what they need. Wanapopata walichotaka, mambo ya Mungu inafika mwisho. How I pray today, where are the people? Where are the remnants? Hezekiah anatumana, anaambia Isaya, omba because of the remnants that are remaining. I pray today, let the remnants rise. Let the people who still believe in prayer rise. Let the people who still believe in God healing our nation rise. Let the people who believe that we can stop evil in our nation, let us rise and tell the Lord, oh God, have mercy. We don't have to make losses. We don't have to go to losses. We don't have to lose lives. Oh, people with dreams and visions. We don't have to have people ambao wamekopa loans kwenye mabenki wafanye biashara na wakute hawana business za kufanya. We are saying, oh God, have mercy. In fact, I was asking somebody, what does it profit? Inafaidi mtu nini? I was walking around the town jana tu nikawa nafikiria nikiwa natembea town. Oh my God, hapa Nanyuki kuna duka moja ya nywele ya wamama, hizi nywele nzuri ilivunjwa zikaenda zote. Sasa nikikutana na mama kwa barabara, nakaa hivi namwangalia, nasema sina hii nywele inaweza kuwa ni ile ilitolewa kwa duka ya mtu jamani, na kuna mtu anatembea nayo tu ameshukwa, pengine ameenda mahali akaambiwa leo ni half price, leo nitakutengenezea na half price, kwa sababu hata mwenye kutengeneza naye amepewa tu kama ya kupewa. Nikawa nauliza jamani, huenda kuna mtu amewekelea nywele kwa kichwa ambaye mtu mwingine wa biashara naye analia mahali akisema My business has gone this way because of this and this. Look at the evil. Could there be somebody ambaye anavaa kiatu iliyotolewa kwa Mbata? Could there be somebody ambaye anatembea na kiatu leo iliyotolewa kwa biashara ya mtu? Could there be somebody today? Hata pengine hizi nywele zitakuja kanisani leo, hata pengine hizi nywele zimeshuka watu na wanaingia nazo kanisani leo wakisema niliangukia wiki hii nikashukwa na nywele ya 200. I tell you, the cry of these people, the cry of the people who are going at losses, may God help us. May God deliver Kenya. May God help our nation. What is the benefit in all these things? I pray for the church today. Kanisa tuinuke. Let us go and pray. People are losing young people. Vijana walio na maono, vijana walio na ndoto. Hatujui ni wangapi leo Senakeribu ameandika barua ya kwamba watakufa kesho. I don't know. There is a letter that is written. There is a letter that is written. Senakeribu ameandika barua. Paulo anaandika 2 Corinthians chapter 1. Anasema tulipokuwa kule Asia tuliandikiwa barua. We saw the sentence of death. Our letters were written that we should be killed, that we should die. Ni wangapi siku ya leo? Oh, shetani ameandika barua zao za kufa kesho. Ni wangapi leo shetani ameandika barua zao za kulazwa hospitali kesho wakiwa na risasi kwa kichwa? Ni wangapi leo shetani ameandika barua zao za kuvunjwa miguu kesho? Where is the church? Where are the people of God? Wako wapi watu wa Kenya? Wapendwa, tuinuke, twende tukasimamishe hii barua za Senakeribu, twende tukaseme hapana, twende tukamulilie Mungu. Hezekia anaenda mbele za Bwana, anamwambia Bwana, uchungu tulio nao ni kama wakati umefika wa mtoto kuzaliwa, lakini hatoki, lakini hazaliwi. Oh, uchungu tulio nao Kenya kila wakati, when we are just about to cross, oh my God, something just comes up. Wakati matumaini imeanza, wakati tumeanza kuona we are moving on, something good is about to happen, year after year, time after time, years after years. Oh my God, help us, oh God. What is wrong with us? Mungu aturehemu. Mungu atuhurumie. Nobody is safe, brothers and sisters, in the times of chaos. Nobody is safe. I say nobody is safe. Wewe unalala hapo kwa nyumba, unajipatia starehe boss, ati uko hapo unasema kwani huyo Mungu ni nani? I want to tell you, Farao alikuwa hapo akiuliza huyo Mungu ni nani, lakini siku moja aliinua mikono akasema, huyo Mungu Musa, mkienda muniombee kwake, mkienda muombe Mungu, munimwambie huyo Mungu atuondolee hii shinda. I want to tell you, brothers and sisters, it doesn't matter who you are, it doesn't matter what you have. In the time of chaos, nobody is safe. How I pray today in the name of Jesus, may we rise and go to the house of God. Hezekiah alichukua ile barua, na naomba leo watu wanaonisikia, uwe kwa Facebook, uwe kwa mtandao, ama uwe kwa redio, kila mmoja ako na barua tumepewa kupitia kwa Facebook, kupitia kwa social media, kupitia kwa news, hata kwa gazeti ya leo nimeona mmoja iko na headline, hata page ya kwanza ni black, yani kutuonyesha mambo si mazuri. Hata the first page it is black, yani imepentiwa black kutuambia Kenya mambo sio mazuri, kutuambia ya kwamba you are not safe, mambo sio mazuri. We are saying in the name of Jesus, wapendwa, tubebe hizi barua, wapendwa, tubebe hizi headlines za magazeti na tuzipeleke kwa madhabahu, tumwambie Bwana, our young people shall not die. Tumwambie Bwana, Kenya shall be preserved. Tumwambie Bwana, chochote ambacho kinaweza kufanikisha Kenya, that is what we want, oh God. We have a nation called Kenya. We have a land to live in. Maandiko Senakeriba alichukua hiyo barua, hakuenda nayo kwa nyumba. Mpendwa, usinunue gazeti ya leo, enda uone headline. Usinunue gazeti ya leo, urudi nayo kwa nyumba. Mzee, nunua hiyo gazeti, tukutane nayo kanisani. Let us spread it before the Lord. Hizo ujumbe uko nazo kwa social media ya kwamba vile kutawaka moto kesho. Wapendwa, tusiendelee kushare. Your work is not to share. Your work is not to spread. Your work is to come with it on the altar of God. Na umwambie Bwana, Hezekia alikuja na barua kwenye madhabahu ya Jehova. Hezekia alikuja na barua akimwambia Bwana, tazama vijana waliosoma wakafika university, wamemaliza university, hawafai kufa, wanastahili kuajiriwa, wanastahili kuwa na kazi, wapate mishahara, wawe na watoto na watoto wao, ili vizazi vikapate kuendelea. Tumwambie Bwana, watu wanaofanya biashara hawastahili kuamka kesho wakiwa millionaires na harare nyumba zao zikiwa zimechomwa. Let us go with these letters to the altar of God. Mpendwa, kwenda kupiga kelele ukiwa unakunywa kahawa, kwenda kupiga kelele kwa hiyo hoteli kubwa, mzee tajiri, ukiwa unasema angalia, angalia, haitakusaidia. Gari yako inaweza kuchomwa. Oh my God, na hizo starehe zote uko nazo, na hiyo kiburi yote uko nayo, you can be reduced to nothing. How I pray in the name of Jesus, may we rise and go to the altar of God. May we rise. Mfalme wa Nineve alipoandikiwa barua, amesikia matangazo ambayo Jona ametoa. Jona amesema within 40 days there shall be nothing like Nineveh. There shall be nothing like Nineveh. Within 40 days there shall be nothing like Nineveh. Mungu anakuja kuangamiza Nineve. Mfalme wa Ninawi aliposikia maneno hayo, kumbuka ya kwamba mfalme wa Nineve hakuwa hata anamjua Mungu wa Israeli, lakini alipoona ujasiri ambao Jona anaongea nao, alijua hapa hakuna mchezo. Wapendwa, mkiona kile ambacho kinaandikwa, mkiona magazeti yanawekwa kwa headline, mkiona kwa social media, mjue hapa hakuna mchezo, mjue hapa si kuzuri. Maandiko inasema mfalme wa Nineve alipoangalia na akasikia ujasiri ambao Jona anaongea nao, alijua huyu mtu hachezi. Huyu mtu hachezi. And when you see the boldness, the courage that the people have, you know hapa hakuna mchezo. My God, I pray that the government will go down and they pray to the living God. How I pray that the government officials today, it doesn't matter who you are. You may be a sub-chief, you are a chief, you are earning from this government. May you go down and pray. May you turn to the Lord in prayer. May we turn to the Lord and pray. May you turn to God and pray. Unapoona ujasiri watu walio nao, unajua this is not normal, this is not ordinary, this is not unusual thing. May we turn to God. Hezekia, maandiko inasema alichukua ile barua akaenda nayo kwenye madhabahu ya Bwana, akamwomba Mungu, akamwambia Bwana, tazama kiwango tulichofika ni kama cha mama aliyefika wakati wa kujifungua, lakini bado mtoto hatoki kwa tumbo. Hii ndio uchungu tulio nao, hatuna nguvu za kumzaa huyu mtoto. Akamwambia Bwana, hatuna nguvu za kumzaa huyu mtoto. Si jamani, tumwambie Bwana, maunabii makubwa imetolewa juu ya Kenya, unabii mzito na mambo ya future ya Kenya, prosperity ya Kenya, mambo mazito ya Kenya yamezungumzwa, lakini ziko wapi nguvu za kuleta hii mambo ikuje kutimia? Ziko wapi hizi nguvu za kufanya Kenya ikawa na uchumi ulio wa juu? Ziko wapi nguvu za kuleta Kenya ya kwamba ikaweze kuzaa kile ambacho kinastahili kuzaliwa? Oh my God and my Father, mambo makubwa yametendeka Kenya, lakini wakati tu yako karibu kuanza kazi yanazimika. Where are the people?
Oh God, help us today. I pray that may we rise. May we rise in the name of Jesus Christ. My God, my God, my God. The Bible saying, Hezekiah alipopokea ile barua, alienda nayo madhabahuni pa Bwana, alikaribia nayo kwenye madhabahu, akamwambia Bwana, soma, angalia kile ambacho Senakerib ameandika ya kwamba anakuja kutawanya na kuangamiza watu wako. Mimi nasema kwa jina la Yesu, whatever the devil has planned against our nation shall not prosper. Mambo tunayoshuhudia na kuyaona, hii sio nguvu za mwanadamu, hii sio uwezo wa mwanadamu. Oh my Father, lazima kuna roho ya kipepo ambazo zimeachiliwa juu ya taifa la Kenya. But we are saying in the name of the Lord, let God arise and his enemies be scattered. Let God arise over Kenya. Let God arise over our nation. Let God arise over this land. Let God arise and his enemies be scattered. Tunakuja kumwambia Bwana leo, kusudi lako Bwana juu ya watoto na watoto wa watoto wetu likakuja kutimia. Tunakuja kumwambia Bwana leo, kusudi lako juu ya taifa letu Bwana likakuja kutimia. Kusudi lako Bwana juu ya miji yetu likuja kutimia. Tunakuja kumwambia Bwana, oh my Father, my God, kuna watu walio na appointment za madaktari wanastahili kwenda kesho, tunaomba watafika salama in the mighty name of Jesus. Oh my Father, my God, kila mpango uliopangwa kinyume na maisha yetu tunasema usifanikiwe in the mighty name of Jesus Christ. Oh my Father, tunaomba Mungu atusaidie. Kuna mataifa kule nje ambayo saa yote ungojea waone mabaya juu ya taifa letu, Mungu wapate headlines za magazeti ya kwao. My Father, my God, wanangojea kuona mabaya inapotendeka, wanangojea kuona watu waliouawa, watu waliokufa, watu waliovunjavunjwa, ili wawaweke kama news kwao. Bwana, tunasema maadui wa taifa la Kenya wasipate taarifa in the mighty name of Jesus. God arise over our nation. There is hope for our young men. Oh, vijana wetu waishi maisha marefu. Oh God Almighty, wapate neema. Hawa vijana wanastahili kuoa, wanastahili kuwa na jamii, wanastahili kukaa vyema. We pray God have mercy over our nation. Hezekia alienda madhabahuni akamwambia Bwana, waraka ndio huu, tumeandikiwa juu ya kuangamizwa. Waraka ndio huu Mungu, tazama ulioandikwa kwenye social media, tazama ulioandikwa kwenye magazeti. Waraka ndio huu Mungu, tumekuletea leo kwenye madhabahu. Katika mambo yote utuhurumie, katika njia zote Bwana utuhurumie, sio kwa sababu tumefanya mema sana. Danieli, maandiko inasema alipokumbuka siku zimeisha za kukaa kwenye umateka, alipiga magoti akaanza kutubu. I pray may we repent our sins. Tutubu dhambi za viongozi wetu, tutubu dhambi za taifa letu. Tumwambie Bwana, in your wrath, oh God, remember mercy. Tumwambie Bwana tusamehe, tumekuwa wanafiki, sio tu katika nchi, bali hata kanisani ndani. We have seen hypocrisy all over. We have seen hatred all over. We have seen jealousies all over. We have seen things all over. We are saying God have mercy on us. Tunamwambia Bwana, in your wrath remember mercy. Without you God we can do nothing. Without you our Father we are finished. Oh my God. Senakeribu anasema nimemaliza mataifa mengine, kwani nyinyi ni akina nani? Wapendwa, shetani si kwamba anakuja Kenya kufanya mazoezi.
Amesambaratisha mataifa mengine kwa njia tofauti tofauti. Mataifa mengine iliyokuwa juu imeenda chini. He is not doing some practice here. He knows what he can do when given an opportunity. Amesambaratisha mataifa yaliyokuwa na uchumi mzuri kuliko Kenya. Ameangamiza watu waliokuwa na uwezo kuliko sisi. Ameangamiza watu waliokuwa na uwezo kuliko sisi. Brothers and sisters, let us not celebrate chaos. Let us not celebrate evil. Let us not celebrate iniquity. Let us tell on God, we need a future for our nation. I believe God is able to do it bila watu kufa. I believe God is able to bring changes in our nation bila wamama kuzika watoto wao. I believe God is able to do something in our nation without the people having to cry every week. I believe this God we serve is able to bring a transformation over our nation. May God have mercy. May God arise that the weapons from hell, the demonic forces for the darkness, oh my God, Bwana wa mabwana, nilikuwa naomba Mungu, namwambia Bwana, jamani, baba zetu walikufa wakipigania uhuru, wengine ni kuwasikia watu wanawasikia, hati babu zetu walitesekea msituni wakakufia kule. We don't need to pour much more blood. God, you are able to revive us. God, you are able to restore us. God, you are able to prosper Kenya. Babu zetu walikufa, na sisi watoto wetu wasiishi kusema nao, ndugu zetu walikufa, ndugu zetu waliuawa wakipigana. My God and my Father, si Mungu wa huruma hatuhurumie? Si Mungu wa huruma hatuhurumie? Jamani, we are not the first ones. Oh my God, mataifa yaliyo na uwezo kuliko sisi, shetani ameyarudisha into ashes. We can tell God, we can petition God. The Bible says in Philippians 4:6, by prayer and petition, by prayer and petition. Petition ni nini? Petition ni kurudisha kesi kotini. Tumwambie Bwana tunarudisha kesi kotini. Ni kweli Bwana tumetenda dhambi, lakini tunaomba tusikilizwe tena. Ni kweli Bwana tumekuwa wanafiki, lakini tunaomba tusikilizwe tena. Ni kweli kesi ya kwanza iliamuliwa, oh my God, lakini Mungu tunaomba tusikilizwe tena. Ni kweli tulifanya makosa ya kwanza, lakini tunaomba tusikilizwe tena. My Father, my God, where are the petitioners of today? Where are the petitioners of today? Watakaorudi kwa Mungu amwambie Bwana, wako wapi Wakristo wa leo ambao Mungu ametupatia amani ili kwamba tuweze kuhubiri, tuweze kutembea kila mahali, sisi hatuulizwi. Nilikuwa katika nchi moja ambayo sio Kenya, na nilipokuwa katika ile taifa nikaambiwa, hapa pastor, oh my God, huwezi weka vyombo hapo kwa barabara uhubiri, utawekwa ndani, utafungwa saa hiyo. Nikauliza, how are we going to preach here? Nikaambiwa, here we only preach inside the church, no witnessing outside, no preaching outside, no anything. But look at us, wahubiri, watumishi wa Mungu, sisi tuko katika nchi ambayo we are the freedom. We can preach anywhere, we can witness anywhere, we can convert people. Lakini tulienda wapi? Lakini tulienda wapi? Tulienda wapi? Tulienda wapi? Tulirudi katika semina za kanisani, tulirudi katika five keys of prosperity in the church, tulirudi ndani ya nyumba, tulifunga milango na tukajifungia ndani ili kwamba sisi wenyewe tusikie starehe na raha tukiwa pale ndani ya nyumba, tukitiana moyo. Hey, tukitiana moyo. Nataka nikuambie mpendwa, wakati Yesu alizungumzia wanafunzi wake, aliwaambia hivi ya kwamba endeni mkahubiri Injili, endeni muanzie Jerusalem, muende Samaria, muende Judea, muende Samaria na katika pande zote za dunia. Lakini walikaa pale Jerusalem, walikaa hapo tu, walitulia hapo Jerusalem, wakatulia wakikula mkate. Maandiko inasema walikuwa wanakutana hapo kila siku.
Katika mafundisho ya mitume na katika ushirika. Sio ndio tunafanya leo katika ushirika, kiasi kwamba mtu mwenye ambaye si wa ushirika huyo anakaa kama ni outcast. Yani huyo mtu ambaye hajaokoka ni kana kwamba tumekuwa immune, yani sisi tumekuwa ni sisi na wao ni wao. Am I here to tell you what happened, my brothers and sisters? Ni kwamba Mungu aliinua Saul, Mungu aliinua Sauli, watu wakanyoroshwa, wakaona Stefano amewekwa chini na mawe, wakaona James kichwa imeenda, ndio walijua kweli Yesu alituambia tukahubiri Injili. How I pray today in the name of Jesus, men of God, let us rise. Si tuweke crusades za maombi, si tuweke open air za maombi, tuseme Bwana, in your wrath have mercy on us, O God. In your wrath have mercy on us, O God. We have gone wrong, we have not mended, we have not done what was commanded unto us to do. Jesus never said stay in the church. He said go and make disciples. He never said stay na baada ya ibada mkunywe kahawa na mukule ugali, mukule chapati, musikie vizuri. Alisema no, go and make disciples. Go out there and preach the word. Go out there and preach the gospel. And then viwanjani, and then sokoni. Go and preach the gospel. This is our mandate. This is our commission. This is what we are called to do. But we are here to tell Lord, we have not done what we are supposed to do. God have mercy on us. I believe, God, that a new fire of revival is coming upon the church that will make us rise up and go back to what we were called to do. Oh, my Father, my God, we were not called to dine up. Kazi yetu kanisa, it was not to dine with the kings. It was not to dine there and feel good and feel comfortable. Our work is in the battlefield. Our work is in there praying, seeking the Lord, preaching the kingdom of God is here. We have seen all the signs of the coming of Jesus Christ. And I want to tell you, Jesus is coming soon. We have seen all the signs. We have seen nations rising against nations. The Bible said in the last days that the northern nations will collaborate with this and this, and they will come against Israel. Can't you see it happening today? Can't you see it happening today? Maandiko inasema in the last days watu watakuwa wa kujipenda. Haven't we seen it in our nation? Hatujaona watu wa kujipenda, hatujaona watu ambao wanafikiria vitu zote zinastahili kuwa zao. Si tumeona hii mambo ikifanyika. People will be disobedient. People will be lovers of money. People will do anything to get money. Leo ndugu anaua ndugu kwa sababu ya pesa. Yaani mke ataua mwanaume, ataua mzee waliyezaa naye, auwe mzee waliokaa na yeye kwa sababu ya pesa. How I pray in the name of Jesus, may God help us to understand the days that we are living in. This is the season. It is our time. Let us rise, brothers and sisters, and say, Oh Lord, in your wrath, have mercy. In your wrath, have mercy. Let us go out and preach the gospel. Let us color our cities. Let us color our villages with the gospel of Jesus Christ. Wapendwa, tujue tumaini la Kenya sio mwanadamu. Tumaini la Kenya ni Mungu wa mbinguni. Daudi alifika hapo akasema, natazama milimani, msaada wangu utatoka wapi? Akasema, msaada wangu unatoka juu mbinguni kwa Baba. Nataka niwaambie Wakenya na niwaambie wapendwa, msaada wetu hauko katika mfuko wa mwanadamu. Msaada wetu hauko katika uwezo wa wanadamu. Mahali tumefika kama taifa, it is only God and only God who can help us. How I pray, may the help of God come. May the help of God come upon our land. Senakerib ametuandikia barua Kenya.
Shetani ameandika barua Kenya, I'm going to kill your young man. Remember, this is what Pharaoh did, ya kwamba alitaka kuua vijana ili kwamba kusiwe na kizazi kingine. Oh my God, barua yoyote ambayo imeandikiwa taifa la Kenya, iwe imeandikiwa mwanaume, iwe imeandikiwa askari, imeandikiwa polisi, ya kwamba hii kazi hautafanya tena, we shall finish you. Yani ni barua kutoka kuzimu, from the spiritual realms. Oh my Father, my God, ambazo zimeandikwa. We are saying in the name of Jesus, may Kenya have a future. May we live to see tomorrow. May our children live to see tomorrow. May the young generation live to see tomorrow. May our young people live to see and enjoy. Oh my God. Let them live to enjoy. Wengine wametumia miaka na miaka. I read of one story and I was in tears nikiuliza, jamani, this young man has spent years and years in the university. This young man has spent time and time reading. Hawalali, wanasoma ili wapate credits katika university, lakini hatapata hata mshahara wa kwanza. Jamani, this is painful. It is out of pain. May God deliver our nation. Wapangao mabaya, Mungu usiache wakafanikiwa. My God, we have a nation to live in. We have a children to raise in our country. How we pray for peace in our land. How I pray for peace in our nation. Ninakuamini Mungu uko na uwezo wa kuleta mabadiliko katika taifa la Kenya bila watu kuzikwa, bila watu kufa. Oh my God, una uwezo wa kuleta mabadiliko Kenya in the mighty name of the Lord, bila damu kumwagika barabarani. We are saying, oh God, in your wrath, remember mercy, my God. Remember mercy, my God. You are able, my God, to prosper our nation. You are able, my God, to prosper Kenya. We are saying in your wrath, oh God, remember mercy. May God bless you, brothers and sisters, wherever you are. Unapoenda kanisani, tuendelee kuombea taifa letu. Tuendelee kuomba kwa ajili ya Kenya na watoto wetu na vizazi vyetu. Nehemia aliambia watu wa siku zake, piganeni vita kwa ajili ya wake zenu na watoto wenu. Wherever you are going to worship today, in that church where you are going today, let us spend some time and say, God, have mercy on us. Have mercy on our nation. Have mercy on our young people. Have mercy on our leaders. Have mercy, Lord. Have mercy, my God. Tuondolee majivuno na kiburi. Tuondolee maneno machafu. Tuondolee maneno maovu yawezayo kuleta hasira katika mioyo ya watu. Bwana wa mabwana, in your wrath, have mercy, O God. And may God bless you as you pray today. We are looking forward to one day of tomorrow.